Madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Watu wanatafuta ajira, wananyimwa ajira, chanzo chake ni madhabahu za ukoo wako. Kumbukeni ndio nilivyosema.
Amina.
Mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo huwa zinamtenganisha na watu wazuri. Mtu yoyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, hizi madhabahu za ukoo unaotoka upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, ni chanzo cha hayo unaopitia. Wanaweza wakajitokeza watu wanataka wakutafutia ajira, wewe umesoma una ajira, ajira upati. Hata yule anayekutafutia ajira, hata yule anayewinda ili uweze kupata hatima yako iweze kutimia ya ajira yako, mnaanza kugombana siku ya pili. Nani aliyesababisha mgombane na yule ambaye alikuwa na mipango mizuri ya kukuingiza kwenye ofisi? Ni madhabahu za ukoo wako. Ningependa kila mmoja ajue na afahamu, nimetumwa kukuelekeza na kukuambia chanzo cha matatizo na changamoto unaopitia ni madhabahu za ukoo wako. Jitenge nao.
Amina.
Kuna ukoo mpya, urejeo.
Amen.
Yesu ambaye ni Kristo, tumepewa miaka 1000 tutatawala na kumiliki. Maana yake ukiwa ndani ya ukoo mpya, ukoo wa Mwansasu, Yesu ambaye ni Kristo, ukiomba kazi utapata. Kwa nini madhabahu zako hazitapata mpenyo wala nafasi ya kutangulia kule ambako unatakiwa kupata ajira?
Amina.
Jiulize Dorcas, wewe umepanga vizuri kabisa na mtu anasema anakutafutia kazi, alafu unapiga simu anazima simu. Aliyezima simu manake mbele ya yule ambaye atakiwa kukusaidia, miungu, mizimu ya ukoo wako mojawapo kwa baba yako au mama yako au mume wako au mkeo, ndio chanzo kimetangulia mbele.
Amen.
Wewe umesoma ujiulizi, wenzio ajira wanapata, eh? Lakini wewe bado ni tatizo. Unasikia? Hii mizimu ina nguvu, usipokuwa na ufahamu utasota.